Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tunashukuru katika kupitia viwanja hivi. Leo ni siku ya pili tunazungumzia imani ya mitume na manabii, ama mitume walikuwa na dini gani? Kwanza katika wale mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu tunaambiwa ni takriban 124,000, na katika wale takriban 124,000 25 ndio ambao wametajwa ndani ya vitabu, ndio tutatembea na hao ambao wa kwanza ni Adamu, wa pili Idrisi, wa tatu Nuhu, wa nne Hudi, tano Swalehe, sita Ibrahimu, saba Luti mtoto wa ndugu yake Ibrahimu, nane Ismaili mtoto wa Ibrahimu, tisa Isaka mtoto wa Ibrahimu, 10 Yakobo mjukuu wa Ibrahimu, 11 Yusufu, 12 Shuaibu, 13 Ayubu, 14 Dhulikifi, 15 Musa. Musa lazima tukizungumzia dini lazima tumkoti Musa, kwa sababu Musa yeye naye amepewa kitabu. 16 Haruni ndugu yake Musa, 17 Daudi ambaye Daudi kapewa Zaburi, 18 Suleimani mtoto wa Daudi, 19 Eliasi, 20 Eliasa, 21 Yunus, 22 Zakaria, 23 Yahaya, 23 Yahaya, 24 Isa bin Maryam, 25 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Sasa kwanza tuangalie mtume wa kwanza, mtume wa kwanza ambaye yeye ndo kapewa dini. Mwalimu nipige 10:19 Qur'an.
Mwalimu,
Tumwangalie mtume wa kwanza.
10:19 Qur'ani, 10:19 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tumwangalie mtume wa kwanza. Huyu mtume kapewa dini gani?
10:19.
Ama kabla hujaingia hapo, wacha tuwafundishe nini maana ya dini. Alafu ndo tutakuja pale tumdipu mtume huyu ambaye ni Adamu. Mwalimu, tumuulize kwanza maana ya neno dini, dini nini?
Mwalimu,
Mwalimu, nipige tatu mwalimu, 99 Qur'an. 99.
3:99 Karimu inasema 3:99 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa.
Safi. Safi. Safiri mwalimu.
Inasema sema
Aha. Sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
enyi mliopewa kitabu,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia, awaambie waliopewa Taurati na Injili na Zaburi, awaambie nini?
kwa nini mnazuilia watu
Twende. Kwa nini ewe? Kwa nini mnazuia watu?
na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
Yaani njia maana yake dini ya Mwenyezi Mungu. Njia. Kwa nini watu wa kitabu wanawazuia watu na dini ya Mwenyezi Mungu? Sasa moja kwa moja ikifikia hapo, Wakristo wanaelekea haya gani? Mwalimu, 14:6 Yohana.
Mwalimu, 14:6 Yohana inasema mimi ndimi njia
Twende. Yesu pale naye akasema mimi ndimi njia. Sasa Wakristo tulia.
ya kweli na uzima,
Ikisema mimi ndimi njia, Wakristo wote wanaelekea wanasema Yesu ndo dini. Hii ndio mfumo halisi. Yesu akisema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, twende.
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Safi. Ila kwa njia ya mimi. Hii ndo hatari kubwa. Ukisema eti dini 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 inamaanisha ni Yesu, hiyo itakuwa sasa mtu haje kwa Baba. Sasa mfano watu wote wako huku, watu hawataingia peponi isipokuwa wapitie Yesu. Tayari wanamweka Yesu ndo way bridge, yani wakanyage pale, sio vipi mwalimu?
Matatu. Naam
Hadi kupitia kiyama mpaka mkanyage Yesu ndo ingie pale. Alikuwa anamaanisha nini mwalimu?
mwalimu.
12:14 Marko.
12 12:14 Marko inasema kitabu cha Marko inasema hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua kuwa wewe mtu wa kweli,
14 Marko. Safi. Twende. Aha. Walimwambia Yesu, twende. Aha. Twajua ya kuwa wewe Yesu mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu,
wala hujali cheo cha mtu we Yesu, kwa maana safi.
kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli
Twende. Lakini katika kweli, sikiza, katika kweli wewe Yesu
wafundisha njia ya Mungu.
wafundisha dini ya Mungu. Yesu katika kweli anafundisha dini ya Mungu. Sasa wewe ukija ukisema Yesu ndo dini, sasa alikuwa anafundisha dini gani ikiwa Yesu ndo dini? Si hatari mwalimu?
Balaa hiyo mwalimu.
Ayubu 4:6.
Ayubu 4:6 inasema, kitabu cha Ayubu 4 mstari wake wa 6 inasema, mstari wake wa 6 inasema, je, dini yako sio matarajio yako?
Twende. Twende. Aha. Kwanza dini kwanza Mwenyezi Mungu anasema ukiwa na dini kidogo kuna nafuu mbele ya Mwenyezi Mungu. Dini yako sio matarajio yako. Twende.
Naendelea kwa kusema, na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako?
Aha. Twende. Aha. Kwa hivyo dini kwanza, kitu cha kwanza huwa uko na imani. Ukipata dini inamaanisha sasa, kwanza dini Ndo tunamwangalia huo mtume wa kwanza kapewa dini gani? Sasa 10:19 Qur'an.
10:19 Al-Karim inasema 10 mstari wake wa 19.
19 Qur'an. Safi. Kwa sababu tumepata kumbe ukiwa na dini kitu cha kwanza yani uko na qualification ya kumfikia Mungu. Sasa ukiwa na dini, sasa hii dini kwanza ilikuwa ni dini gani? Au watu wa kwanza walikuwa na dini gani? Piga 10:19 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende. Safi.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa
Wala Mungu anasema wala watu hawakuwa huko kabisa nyuma katika zama za Nabii Adam. Twende.
katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja
Twende. Ila hao watu walikuwa ni umma mmoja. Hao watu
wote wanafuata dini ya haki.
wote wanafata dini. Zama za Nabii Adam walikuwa watu wote walikuwa ni umma mmoja, wanafata dini ya haki. Hii dini ya haki gani mwalimu? 3:19 Qur'an.
Inasema bila shaka,
Safi. Mungu ndo anasema bila shaka. Kumbe bila shaka watu wote walikuwa dini moja katika zama za Nabii Adam. Sasa bila shaka Mungu anasema nini?
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Twende. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Je, wewe Adamu naye tumuulize kwanza tumuulize Ibrahimu. We Ibrahimu nawe ulifundisha dini ya haki, ambayo hiyo dini ya haki ni Uislamu. Mwalimu 18:19 Mwanzo.
Mwalimu
Anza 18:18 Mwanzo. Tumwangalie huyu Ibrahimu naye kafundisha dini ya haki kama vile Mwenyezi Mungu anavyosema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Je, Nabii Adam huyu Ibrahimu baba wa imani alikuwa anafundisha watu dini gani? 18:18 Mwanzo.
Inasema akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia
Safi. Akiwa Ibrahimu. Safi. Twende. Katika yeye mataifa yote ya duniani kama watabarikiwa, kama vile mtume Adamu kwanza, katika dunia yote hao watu wote walikuwa wanafata dini ya haki.
watabarikiwa.
Naye Ibrahimu anaambiwa mataifa yote yatabarikiwa kupitia yeye. Twende.
Inaendelea kwa kusema kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe
Twende. Aha. Twende. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru watoto wake huyu Ibrahimu. Twende.
na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana,
Safi. Waishike dini ya Mungu. Twende.
wafanye haki.
Wafanye haki ambayo katika hiyo dini ya haki tumeipata ni Uislamu.
Na
Kwa hivyo Ibrahimu naye kafanya dini ya haki ambayo hiyo dini ya haki Mwenyezi Mungu akamtumiliza ambayo ni Uislamu. Tumeshapata dini ya haki, dini ya haki ni Uislamu. Ndio maana Mtume Ibrahimu pamoja na watoto wake na nyumba yake yote walikuwa wanapata dini ya haki, dini ya haki tumeshapata ni Uislamu. Mwalimu, sasa kwanza tuangalie, je, nini maana ya Ukristo?
mwalimu
Ukristo maana yake nini? Kwa sababu ni lazima tuzungumzie ndio tukuje tupate yani tujue nini maana ya Ukristo. Mwalimu, Ukristo dini ama ni jina?
tuulize maandiko
Tuulize maandiko 1:16 Mathayo.
1:16 Mathayo
Tuulize nini maana ya Ukristo, kwa sababu sije tukapiga moja kwa moja tukawa tunazungumzia, kumbe tunazungumzia kitu tofauti kabisa. 1:16.
inasema Yakobo akamzaa Yusufu
Safi, Mathayo. Yakobo tunampata alizaa Yusufu, mumewe Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Kwa hivyo hilo limekuja Kristo. Kristo ni jina la Yesu, sio dini. Maana nyingine 20 mwalimu, 30 Yohana.
20:30 Yohana.
Alafu vitabu viongezwe. Kuna baruani pale. Baruani kidogo. Twende 20:30 Yohana.
20:30 Yohana inasema basi kuna ishara nyingine
Safi. Basi kwanza Biblia inatuambia kuna ishara nyingine. Twende.
nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zilizoandikwa katika kitabu hiki,
Safi. Twende. Zilizoandikwa katika kitabu hiki ambayo ni Biblia. Twende.
lakini hizi zimeandikwa ili
Lakini hizi zimeandikwa
mpate kuamini
ili mpate kumwamini Yesu.
ya kwamba Yesu ndiye Kristo.
Twende. Ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Sasa ukija hapo tuambie dini yako gani, ama Yesu mwenyewe dini yake gani? Kwa sababu Yesu ndo anayeitwa Kristo, sio dini.
Mwalimu, tumuulize Yesu naye anasema nini?
Mwalimu
Mwalimu, 18:3 Mathayo.
18:3 Mathayo inasema 18:3 Mathayo
Safi. Tumuulize Yesu kwa sababu tumepata dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu kwanza ni Uislamu. Tumuulize Yesu, Yesu wewe nao unasema nini? 18:3 Mathayo.
Inasema akasema, amini nawaambia,
Safi. Yesu akasema, Yesu aliwaambia watu, mpaka hapa nawaambia. Yesu anawaambia nini? Amin, amin nawaambia. Anawaambia nini? Twende.
msipoongoka
Kwanza Yesu anasema watu wasipoongoka.
na kuwa
Ndio maana Yesu alikuwa anafundisha dini ya Mungu. Yesu anasema watu wasipoongoka na kuwa, twende, kama vitoto vidogo, twende, hamtaingia katu.
kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Kwa hivyo Yesu anasema watu wasipoongoka na kuwa kama watoto wadogo siku ya kiyama kalas. Sasa nini maana ya kuongoka? 3:20 baruani. Yesu anasema msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo, watu wa hapa hola. Yesu anawaambia kabisa watu wasipoongoka na kuwa kama watoto wadogo siku ya kiyama hiyo yani pepo wataiona paa. Nini maana ya kuongoka? 3:20 baruani.
3:20 baruani inasema, na pindi wakikuhoji
Twende. Safi. Wakikuhoji ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao watu wa kitabu ambao ni Mayahudi na Manasara, twende basi sema,
basi sema, mimi nimeusalimisha uso wangu
mimi nimeusalimisha uso wangu, mimi nimejisalimisha.
kumwelekea Mwenyezi Mungu.
Ndio maana kusilimu kujisalimisha, kumwelekea, kuelekea maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Twende.
Kumwelekea Mwenyezi Mungu na kadhalika walionifuata,
Safi. Na kadhalika walionifuata mimi ambao ni wafasi wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende na waambieni,
na waambie waliopewa kitabu na wasio na kisomo, je, mmesilimu?
je, mumesilimu? Twende.
Wakisilimu basi wameongoka.
Wakisilimu basi watakuwa wameongoka. Na Yesu anasema msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo kala siku ya kiyama. Kwa hivyo nyinyi mkisilimu ndio mtakuwa mmeongoka. Kwa hivyo kitu cha kwanza siku ya kiyama ni uende na dini ambayo hiyo dini siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu kufufuliwa uwe ni Muislamu. Kwa nini mwalimu?
Mwalimu
Farsi mwalimu. Nipige 5 3 mwalimu 85 Qur'ani.
3:85 Al-Karimu
Kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza Yesu amesema msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo hamtaingia ufalme wa mbinguni. Na kuongoka ni kusilimu. Kwa hivyo ukiwa Muislamu ndio utakuwa na qualification ya kusema mimi kweli niko karibu na Mwenyezi Mungu, mpaka nikifufuliwa katika hali hii nitakuwa kweli Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ataniingiza katika ufalme wa mbinguni. Piga mwalimu 3:85 Qur'an.
3:85 Qur'ani inasema, na anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Safi. Mwenyezi Mungu naye anasema, naye anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa siku ya kiyama.
basi haitakubaliwa kwake.
Wewe ukiwa hapo umesimama hapa na dini yako sio Uislamu, siku ya kiyama kalasi. Kwa nini mwalimu anasema hivyo? Tena uwe Muislamu, tena ufe hali ya kuwa ni Muislamu. Sio kuwa Muislamu alafu siku ya kuwa unafariki mambo mengine naambiwa Sheikh Abubakar bana amehama hiyo dini hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu kalasi. Kwa nini? Nipige 102 hapo, 302 Qur'an.
Malizia kidogo hii aya.
Malizia twende.
Na anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu ambayo tunazungumzia saa hii, twende, siku ya kiyama hatakubaliwa huyo mtu.
basi haitakubaliwa kwake,
Ndio maana tulia, ndio maana Yesu amesema msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo siku ya kiyama kalasi.
naye akhera
Ndio pale Qur'ani nayo inaunga mkono, anasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi ahera, twende. Safi.
atakuwa miongoni, atapata hasara kubwa kabisa.
Aha. Atapata hasara kubwa kabisa. Kwa nini mwalimu? 302 Qur'ani. Eleza vizuri.
302 Qur'ani inasema inasema, enyi mlioamini
Safi. Enyi mlioamini, Mungu anazungumzia sasa sisi Waislamu, anasema enyi mlioamini, kwanza tumuogope Mwenyezi Mungu.
mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Safi. Wala msife isipokuwa Waislamu kamili. Je, anayekufa hali ya kuwa ni Mkristo Siku ya kiyama itakuwaje? 15:18 Wakorintho wa kwanza.
Inasema
Anayekufa hali ya kuwa ni Mkristo, kwa sababu vitabu vimepiga vizuri, msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo hamtaingia ufalme wa mbinguni. Nini maana kuongoka? Kuongoka ni kusilimu. Je, anayekufa hali ya kuwa ni Mkristo saa hii, aliyekufa jana mpaka leo hali ya kuwa ni Mkristo, Biblia inamwambia nini? 15:18 Wakorintho wa kwanza.
inasema na hapo nao wao waliolala katika Kristo
Safi safi. Waliokufa hali ya kuwa wanasema Ukristo dini. Safi.
wamepotea.
Sasa wanasubiri nini? Yaani mpaka ufe. Yaani anayekufa, Biblia inasema vizuri, anayekufa hali ya kuwa ni Mkristo amepotea. Haya, hawa wanaoishi hapa hali ya kuwa ni Wakristo, hali yao gani? 19.
Wamalizie kidogo Kama katika maisha haya
Malizie. Kama katika maisha haya nyinyi mmetegemea Ukristo dini, wametegemea Ukristo ndo dini, yaani hawa ni maskini wote.
tumemtumaini Kristo, sisi tu masikini kuliko watu wote.
Sasa mnasubiri nini? Ni Biblia hiyo. Ingekuwa ni Qurani, sio angesema oh, tumewafinyilia ndani ya Qurani, hiyo Qurani hiyo Uislamu. Lakini najua mitego atakayopitia mwalimu, wacha tufunje mapema.
Mwalimu
Mimi najua huko mwalimu 5:69 Qurani.
5:69 Qur'ani.
Nadhani haya yangu ya mwisho. Twende vitu mwalimu.
5
Najua atapita hapo. Oh, sijui nini 5:99 60
Akijenga kibanda mimi nakuja na bomoa.
nabomoa 69 hapo.
99 sema hakika wale walioamini
Safi. Sasa hawa sasa watasema wameamini. Sasa Mungu pale anasema hakika wale waliamini. Twende
namna ya kikwao zamani
namna, sikiza, namna ya kikwao, sio namna ya Mungu anavyotaka. Hapa ni namna ya kikwao zamani. Twende.
na Mayahudi
Kulikuwa na Mayahudi wanaosema yaani Uyahudi ni dini, na Wasabai nao katika pale katika Wayahudi kulikuwa na kadogo wanasema Usabai nao ni dini.
na Masabii
Twende.
na Wakristo
Na hawa Wakristo ambao wanapiga debe Ukristo, ambao kumbe Kristo ni jina la Yesu sio dini, wanasema Ukristo ni dini. Twende.
watakaomwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza sharti pale nasema watakaomwamini Mwenyezi Mungu
kama hivi,
kama hivi, twende gani?
kama alivyosema Nabii Muhammad.
Kama alivyosema. Safi.
Inaendelea kwa kusema na siku ya mwisho watakavyofanya vitendo vizuri.
Twende. Na siku ya mwisho. Sasa hawa wakimwamini mtume kama anasema hivi gani? Ndio maana Mungu mwenyewe katafsiri kaeka mwalimu 68 tu hapo hapo 68.
Mwalimu 68 hapo mwalimu enyi watu wa kitabu.
Safi. Aha. 68.
68 umepigia 69 nikapanda juu kidogo.
Twende. Rudi 68. Twende.
68 nasema, sema enyi watu wa kitabu, hamko juu ya chochote
Aha. Twende. Safi. Hao Mayahudi, Wasabai na Manaswara wanaambiwa hawako juu ya chochote, hawana kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Twende.
katika dini yenu
Katika dini yenu hiyo ambayo mnasema Ukristo ni dini, ama Mayahudi na wao wanaosema Uyahudi ni dini, ama wao Wasabai wanaosema Usabai ni dini. Twende.
mpaka msimamishe Taurati
Sharti ya kwanza, mkiwa kweli mnafuata haki, mnaambiwa mpaka msimamishe Taurati.
na
Sasa tutulia, Taurati yenyewe imebaki ni kumbukumbu. Wana Taurati hao? Taurati wako nayo? Malizia
inaendelea kwa kusema Taurati na Injili.
Taurati. Haya, Biblia imebaki ni Biblia, sio Injili. Dakika, hamna shida.
Zimeisha Mbona zimeenda faster sana?
Asante. Mwalimu wa Waislamu wamejaribu akatetea dini kweli kweli. Amesema dini la kweli nini? Islamu. Nataka nimeweze kualika mwalimu kwa upande wa Kristo. Je, atasema ni dini gani la uzima? Mwalimu wa Kristo, tafadhali, dakika zako 20 zimeanza. Dakika zako 20 zimeanza. Tafadhali panda jukwaa uweze kutetea dini. Ni dini gani la uzima?
Asante sana Bwana Mwenyekiti kwa nafasi nyingine ambayo umetupa ili kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametujalia neema yake Ili katika uwanja huu jioni ya leo iweze kufahamika bayana ipi dini ya uzima, na hili ndilo swali lenye ambalo liko katika meza, ipi dini ya uzima? Kwa nini hoja hii tuweke kwenye meza? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu dini zimekuwa nyingi. Mwalimu, kwanza kabisa namshukuru mwalimu aliotangulia, maana ameweka wazi kabisa dini maana yake ni njia. Hivyo ili dini iwe ya haki lazima mwisho ipeleke mtu wapi?
Kwenye uzima.
Kwenye uzima wa milele.
Ndio.
Na kama dini utakuwa na dini yenye ambayo haiwezi kukupeleka kwa uzima wa milele, basi itakuwa ni dini potofu, na unapoendelea kuwa katika hiyo dini mwisho wako utakuwa mwenye hasara. Sasa ili tuweze kufika kwa uzima wa milele, na dini ni njia, inatupasa tufanye namna gani?
Naam.
14:1 Yohana.
14:1. Sasa ndio tunafundisha hivi. Inasema hivi 14:1, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu,
Twende. Msifadhaike. Ndio Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu
Hivyo kwanza kabisa tusifadhaike mioyoni mwetu, tunamwamini Mwenyezi Mungu. Yesu anasema tumwamini na yeye. Kwa nini? Nyumbani mwa babake mna nini?
muna makao mengi,
Nyumbani mwa baba yake Yesu mna makao mengi, kama sivyo
kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Mimi Yesu nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili alipo yeye nanyi.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ina maana ipi? Ina maana ya kwamba ili dini iwe ya haki, mwisho nipeleke mtu peponi.
Kabisa.
Na Yesu anasema tumwamini, tunamwamini Mwenyezi Mungu, tumwamini na yeye. Tusipomwamini yeye hakuna pepo. Na ndiposa aya 6 inasema namna gani?
Aya 6 nasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba,
Mtu sijui wengine ni kina nani, but andiko linasema mtu.
haji kwa Baba.
Hawa ni watu ama si watu?
Kuna mtu hapa
Kuna mtu hapo. Sasa andiko linasema, Yesu anasema mtu hafiki kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi. Yesu anasema hafiki mtu kamwe kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa njia ambayo ni mimi.
Amen.
Naye akatoa sharti ya kwamba mnamwamini Mwenyezi Mungu, niaminini na mimi. 6:127 baruani.
Baruani 6 6 mia ngapi?
27.
127. Inasema hivi, hao watapata nyumba
Inasemaje? Hao watapata nyumba.
ya salama
Akina nani hao wanaomwamini Mwenyezi Mungu na nani?
na Yesu.
Endelea mwalimu.
Hao watapata nyumba ya salama
Hao watapata nyumba ya salama wapi?
kwa Mola mlezi wao.
Kwa Mola mlezi wao. Kwa maana gani? Yesu anasema mkiniamini mimi, nyumbani mwa babangu mna makao mengi, na kama sivyo basi ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Hivyo sharti usipomwamini Yesu peponi hamuna makao. Ukimwamini Yesu uzima wa milele, naye amesema nyumbani mwa baba yangu ndio hilo kao hilo. Soma sherehe.
Sherehe yake inasema, na hawa wanaokumbuka na wanaoamini.
Na hao wanaokumbuka na wanaoamini. Mwalimu, Yesu anasema mnamwamini Mwenyezi Mungu, niamini na nani?
Naam. Na mimi
Hao wanaokumbuka na kumwamini nani?
Yesu inasema watapata nyumba ya amani,
Endelea. Watapata nyumba ya amani,
nayo ndiyo pepo.
nayo ndio pepo ambayo yeye alipokimbilia 14:6 Yohana hakuanzia aya ya kwanza kuonyesha Yesu ameahidi nini. Yesu ameahidi nyumba peponi. Sasa akairuka akaenda 6. So peponi ile nyumba ambayo Yesu ameenda kutuandalia, anatuandalia ni wale tu watakaomwamini. Hivyo ungelipenda kuweza kumwamini huyu Yesu Kristo ili upate uzima wa milele, nafasi ni yako jioni ya leo. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mwalimu, tembea nami.
Naam. Tumalize. Nao watakuwa chini ya
Nao watakuwa chini ya nini?
ulinzi na urafiki wa Mwenyezi Mungu
Ndio, watakuwa chini ya ulinzi na urafiki wa Mwenyezi Mungu
na mapenzi yake na nusura yake.
na mapenzi yake na nusura yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Hii ina maana ipi? Sharti mnamwamini Mwenyezi Mungu, niaminini na mimi, nyumbani mwa baba yangu mna makao. Mwalimu, ili wafike peponi katika hiyo nyumba ni wamwamini Yesu Masihi.
Naam. Kabisa.
5:425 kwanza Qur'an baruani.
Qur'ani Sikiliza vitu hapa.
Ndio.
Inasema hivi, aya inasema na nani aliye bora kwa dini
Twende. Na nani aliye bora kwa dini ambayo ni njia
kuliko yule aliyeusilimisha uso wake
kuliko yule aliyeusilimisha uso wake?
kwa Mwenyezi Mungu.
Kumbe ukisilimisha uso wako kwa Mwenyezi Mungu, wewe ni mbora wa nini?
Na wa dini, na sio kupiga shahada.
Wa dini. Sio kupiga shahada, bali ni kujisilimisha kuelekeza uso wako kwa Mwenyezi Mungu. Twende.
Inasema na kwa Ibrahimu ndiyo umekutana umoja
Na kwa Ibrahimu, na kwa Ibrahimu ndio umekutana umoja wa dini kwa Waislamu na Mayahudi na Wakristo.
wa dini kwa Waislamu na Mayahudi na Wakristo. Basi ifuateni njia yake
Ubarikiwe. Kwa Ibrahimu ndio kunapatikana umoja wa dini zote, yaani Uislamu, Ukristo na Uyahudi.
zote.
Lakini mwalimu, Ibrahimu kwani kulikuweko na Uislamu kweli?
Naam. Hapo sasa wanasema ni mpya hiyo.
2:62 Qur'an.
2:62 Farisi ama Baruani?
Twende yote yote tu, twende Farisi yoyote tutasoma tu.
Haya, 2:62 inasema hivi.
Twende.
Wanasema hii ni mpya, hawajasikia. Inasema 2:62. Hakika walioamini na Mayahudi, Wakristo na Wasabai, yeyote
Hakika hakika walioamini na Mayahudi, Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao
atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akatenda mema, basi watapata malipwa yao kwa Mola wao mlezi.
na kiyama, huyo ye. Mwalimu, Uislamu umetajwa hapo.
Naam. Hakuna Uislamu hapa.
Zilizotangulia dini ni ngapi?
Tatu, Wayahudi na Wakristo.
Wayahudi, Wasabai na Wakristo. Tano tano,
Anasema mbona ina Muhammad hapa? Hakuna Muhammad hapa.
hatapatikana.
Tari za tano ngapi mwalimu wangu?
5:68. Lakini kabla hiyo rudi ile ya nyuma ile 4, unaielewa?
431.
Twende.
Inasema tumewahusia watu wa dini
Tumewahusia watu wa dini
zilizotoka mbinguni
zilizotoka mbinguni. So hapa tunawahusia watu dini zilizotoka mbinguni.
katika watu, naam,
Katika watu, mwalimu, dini zilizotoka mbinguni au dini iliyotoka mbinguni?
dini zilizo
Kwa maana ya kwamba dini ni nyingi zilizotoka mbinguni. Haya, maandiko yanasema tunawahusia watu habari za dini zilizotoka mbinguni.
mbinguni katika watu wa kitabu.
Twende. Mwalimu, mbinguni nani anayekaa?
Naam, Mwenyezi Mungu mbinguni kwake
Na dini hizi zilitoka wapi? Tulisikia hapa dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni.
Uislamu
Kwa hiyo hiyo kwa mantikio ilitoka wapi?
mbinguni.
Kando na hiyo moja kuna ngapi?
Kuna ingine Ukristo katika watu wa kitabu.
Zingine ni gani hizo? Katika watu wa kitabu
Na inasema hapana kitu kilichotoka nje
hapana kitu, hapana kitu kilichotoka nje.
ya utawala wake Mwenyezi Mungu
Hakuna dini iliyotoka nje ya utawala wake Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anatawala mbinguni na ardhini.
na dunia
Hivyo vyote, dini zote zinatoka katika himaya ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu, kwa Mungu,
Zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na ikiwa zinatoka kwa Mungu ni za nani? Za Mwenyezi Mungu.
za Mwenyezi Mungu.
Sasa hebu tuangalie mwalimu, 5:68, twende.
Na 5:68 watu wa kitabu kina nani?
Watu wa kitabu ni kina nani?
Inasema
Watu wa kitabu waliohusiwa habari za dini zilizotoka mbinguni ni kina nani?
ewe mtume, waambie watu wa kitabu,
Ewe mtume, mtume waambie watu wa kitabu.
yani Biblia.
Yaani kumbe watu wa kitabu ni Biblia, kitabu ni Biblia, si kingine.
Hii tabu sana.
Tamu sana mwalimu.
Naomba nirudie.
Irudie mwalimu.
Ewe mtume, waambie watu wa kitabu,
Ewe mtume, hata leo mtume ananena leo hapa. Ewe mtume waambie watu wa kitabu
yani Biblia.
Biblia. Kumbe kitabu ni Biblia. Sasa Mwenyezi Mungu anasema vipi? Ya kwamba amewahusishia watu wa dini zote zilizotajwa ama zilizotoka kutoka mbinguni, na dini hizo mahusia yenyewe ni ya kwamba wakaweze kumcha Mwenyezi Mungu sawasawa na mapenzi yake yeye mwenyewe. Mwalimu, Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na nini na uzima.
Naam. Naam. Na uzima.
Lakini kabla tufike hapo, 5:35.
5:35. Qur'ani.
Twende.
Hapa sasa kibano. Kibano kimeshuka.
Ndio.
5. Abubakar anachekesha hapa nyuma mwalimu wangu.
Inasema hivi, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu.
Inasemaje mwalimu? Enyi mlioamini, wanaoambiwa hapo enyi mlioamini ni Waislamu. Enyi Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu. Mwalimu, ikiwa wewe umeamini alafu uambiwe umche, ina maana kuna dukuduku au koshua?
Naam. Kuna dukuduku au koshua.
Twende.
Enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu
Enyi Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu.
na tafuteni njia
Na tafuteni njia ya kuifikiria pepo yake.
ya kufikiria pepo yake.
Mwalimu, mtu akikwambia bwana, tafuta njia ya kwenda Mombasa, unaijua?
Naam. Hujui kabisa.
Haujui kabisa, ndio lazima uitafute.
Ndio lazima utafute
Sasa walioamini ambao ni Waislamu wa njia ya Uislamu wanaambiwa watafute nini?
njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu.
Na njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu ni gani?
Ni Yesu.
Ni Yesu mwenyewe. Na Yesu anasema namna gani? 11:25 Yohana.
11:20. Ni msomaji leo tu. 11:25 inasema, wakati ule Yesu akajibu akasema,
Inasemaje? 11:25 Yohana.
Yohana 11:25. Haya inasema hivi, 11:25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi, ajapokuwa amekufa anaishi.
Yeye amwaminie Yesu ajapokuwa amekufa anaishi. Yesu anasema yeye ndio huo ufufuo na uzima, naye akasema katika 43:61.
Qur'ani 43:61 inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa
Twende. Na kwa kweli yeye Nabii Isa au Yesu ni alama ya kiyama
ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia,
kuwa kinaanza kutukaribia.
msikifanyie shaka
Msikifanyie shaka hicho kiama, na nifuateni.
na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyoka.
Hii ndio njia tena safi kabisa, Yesu Kristo mwenyewe.
Yesu Kristo.
So njia iliyo si mwingine. Yesu anasema ya kwamba yeye ni alama ya kiama. Wengine husema, watakuja kusema ya kwamba ni alama tu, alama hiyo si mwalimu nini, watasema ni dalili.
Naam.
Sasa nataka tufahamu leo, dalili ya mvua ni nini
Ni kama vile unaona mawingu,
na alama ya mvua ni nini?
yaani kuna matope kumenyesha.
Yeah. Sasa dalili ya mvua ni mawingu, lakini unapokuja kwa alama ya mvua imenyesha ni matope.
Naam. Ni matope.
Sasa hiyo tayari imekufa kifo cha mende.
Mende.
Twende mwalimu.
Naam.
Anazidi kusemaje Yesu kwa wale wanaoamini? 6:36 kitabu cha Yohana.
6:36 Yohana. Inaitwa Yohana kwa Kiarabu.
Twende.
6:36 ndio hii hapa inasema hivi.
Twende mwalimu.
Lakini
6:36 Yohana mwalimu.
naliwaambia ya kwamba mmeniona.
Twende. Yohana 6:36 mwalimu.
Ndio hapo nipo.
Enda 39.
39 inasema, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa
Na mapenzi yake aliyonipeleka ni haya, ya kwamba katika wote aliopewa Yesu na Mwenyezi Mungu
nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho.
asimpoteze hata mmoja, bali Yesu amfufue siku ya mwisho. Yesu anasema yeye ndiye alama ya kiyama, atakapokuja kiyama kimefika. Na mapenzi yake Mwenyezi Mungu ni hayo ya kwamba kila ambaye Mungu amempatia Yesu asipotee, bali akaweze kumfufua katika siku ya mwisho.
Amina.
Na hii inatupatia faraja, inatupatia matumaini ya kwamba hamuna njia nyingine yenye ambayo kwamba itatufikisha kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kwa jina ama ni kwa njia ya Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Dini zote zenye ambazo zilihusishwa, ambazo zilitoka mbinguni, maandiko yanasema mojawapo ni Uyahudi, Ukristo na Usabai.
Na sabai. Naam.
Sasa hii leo hii imeweza kubainika na tumebainisha bayana ya kwamba dini ya Uislamu ama dini ya Ukristo, dini ya Uyahudi na dini ya Usabai ndizo dini zenye ambazo ziko katika kitabu ama kwa wale waliopewa kitabu, na tukaona waliopewa kitabu si wengine bali ni Biblia, watu wa Biblia.
Naam. Kabisa.
Na hii Yesu anasema namna gani kwa wale wenye mwalimu, Hivi leo wewe nikwambie nifuate, maana najua ninakokwenda, utanifuata au utanifuata?
Naam. Nitakufuata.
Na kama wewe nikwambie kwamba nifuate na sijui ninapokwenda, utanifuata?
Asiwezi.
Yesu anasema katika 14:6 ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hafiki
Ndio. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi.
Ndio.
Qur'ani 46:9.
Aya inasema 46:9. Sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi
wala hajui atakavyofanywa hiyo Nabii Muhammad,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala mtakaofanywa ninyi wafuasi wa kwake. Yesu anasema ya kwamba mnamwamini mimi, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hafiki kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu hafiki peponi ila kwa njia yake yeye Yesu mwenyewe. Lakini hapa nabii anasema ya kwamba yeye hajui atakachofanywa au watakaofanywa wanaomfuata nyuma. Mwalimu, utafuata nani?
Yesu.
Hatari sana. Hivyo ndio maana tunaona kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kwa lugha nyingine, Yesu ndiye dini, kweli na uzima, na mtu hafiki kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa dini ambayo ni Kristo mwenyewe.
Yes.
16:125 baruani.
16:25 inaitwa Suratul An'am. 16.
125.
16, samahani mwalimu wangu. 16:125 inasema, najadiliana na watu wa dini
Aha. Yeah.
zilizotangulia katika watu wa Biblia,
Ndio. Najadiliana na watu kuhusu nini mwalimu?
dini
Kuhusu dini ambayo ni njia
zilizotangulia katika watu wa
zilizotangulia katika watu wa Biblia.
Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
Kwa hivyo Kwa hivyo dini zilizotangulia kwa waliopewa kitabu zilikuwa ni Wayahudi
Na Wakristo
na Wakristo. Ndiposa amri inatoka jadiliana na hao. Kwa maana gani? Uyahudi na Wakristo ni dini za nani?
za Mwenyezi
Za Mwenyezi Mungu. Sasa itakuwa ni jambo la kushangaza mtu atakapokuja na kusema kwamba oh, Uislamu ndio dini, hizi zingine sio dini. Maandiko yako wazi. Huyo tumweke hapo mwalimu.
Mungu.
Huyo tumweke wapi mwenye ambaye atakayekuja na kudai na kusema ya kwamba zingine si dini yake, tumfuate yeye ama tufuate maandiko?
Tunamweka pembeni kabisa.
Tunamweka pembeni. Na huyo naye maandiko yanamrifaa kama nani? 6:10-17.
Kitabu gani?
Ama hifadhi hiyo.
Haya.
Hifadhi hiyo. Yesu hicho ni kiporo cha baadaye.
Kiporo hicho.
Yesu anasema hivi ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, na ni aya yangu ya mwisho hii. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia. Yesu ananena na ninyi jioni ya leo, anasema ya kwamba mnamwamini Mwenyezi Mungu, ndiyo muaminini na yeye, maana nyumbani mwa babake mna makao mengi, na kama sivyo angalituambia. Maana ameenda kutuandalia mahali. Ile nyumba yenye ambayo mmeahidiwa ya kwamba mtaingia huko, hamtaingia huko pasina kumwamini Yesu ambaye ndiye njia, kweli na uzima, ambaye ndiye yeye ambaye ameenda kutuandalia hiyo nyumba. Ili tuwe na sehemu katika hiyo nyumba, sharti ni moja, tuweze kumwamini Yesu Kristo na kuweza kumkubali kama njia pekee ya kuweza kutufikisha peponi kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Wahadhara, assalamu alaikum.
Asante mwenye.
Asante mwalimu wa upande wa Kristo, umebakisha dakika 2 peke yake, nafikiri utaongezwa baadaye. Tumeweza kuona kuwa Waislamu wameweza kusimama pale juu na wakatetea dini kweli kweli, wakasema Uislamu ndio dini ya haki. Pia Mkristo pia ametoka pale jukwani ameweza kutetea dini, akasema Ukristo ndio dini ya kweli. Sasa wasaa ni masaa ya kusawasisha, kwa maana wote wameweza kujitetea. So nataka Muislamu aweze kupanda pale juu kwa dakika zako 15 ili aweze kusawasisha mambo haya, kwa maana Wakristo pia wamedai maada hayo, lakini mwalimu kwa upande wa Uislamu pia nataka waweze kusawasisha madai ambayo yameweza kuambiwa na Wakristo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila kupoteza muda, 32:10 Ayubu.
32
10 Ayubu. 32:10 Ayubu.
32:10 Ayubu inasema mwalimu.
Kuwa na mkono wa paka kidogo, kwa sababu nataka nitembee na maandiko vizuri ili watu tuwafundishe dini ya kweli, ili watu leo waifuate hapa.
32:10 mwalimu inasema, basi nilisema nisikilizeni
Basi nilisema nisikilizeni mimi.
mimi nami nitawaonyesha nionavyo.
Unaona, sasa nisikilizeni mimi, mimi nami nitaonyesha nionavyo. Endelea.
Naam, inaendelea kusema mwalimu. Naam,
Naam.
tazama,
Tazama.
niliangojea maneno yenu,
Unaona, ndio maana nikakaa hapo nikasubiri maneno yenu pande mbili zote. Endelea.
nilisikiliza nisikie hoja zenu.
Unaona, ndio nikasikiza hoja dhidi ya ndugu yetu na ya mchungaji na Muislamu. Tena kwa sababu nishasikiza hoja zenu, sasa nisikilizeni na mimi. Kwa nini nasema hivi? Kwanza, mwalimu wa kwanza aliyekuja katoa ushahidi mzuri kabisa, katembea na maandiko, kathibitisha Uislamu ni dini. Lakini mwalimu wa pili aliyekuja hakuna andiko hata moja, nadhani hata wasikilizaji wanasikia, aliyothibitisha ndani ya vitabu inayosema Ukristo ni dini. Hakuna andiko hata moja, ila tu kaja akasema sijui kiyama, alama ya kiyama, sio alama ya kiyama, hataki mambo alama ya kiyama hapa, tunataka dini. Unaona? Tunataka nini? Dini. Sasa hii dini ya haki ama dini ya kweli ni dini gani ambayo ndo leo tunaizungumzia? Unaona? Kwanza kabisa tunaanza na hiyo aya yake hiyo. Unaona, tunaanza na hiyo aya yake aliyoizungumza hiyo 24:36 Mathayo.
Naam, 24:36 Mathayo inasema,
Hiyo yake aliyotoa hiyo.
walakin habari ya siku ile,
Hii aya ambayo ameitoa, unajua Muhammad anasema ametoa aya katika Qur'ani, Mtume anasema mimi si kiroja mpya. Maana si kiroja mpya maanake si ajabu, sijui nitakavyofanywa mimi kweli. Na Yesu anasemaje naye? Piga hiyo, majibu yake ndo hiyo hiyo.
walakin habari ya siku ile na saa hakuna aijuae,
Si unaona, kumbe Muhammad anasema siku ya mimi si kiroja mpya, sijui nitakavyofanywa. Kwa hiyo siku ya kiyama hakuna anayejua ataingia peponi. Kwa hiyo maneno hayo hayo naye Yesu anasemaje?
hata malaika walio mbinguni.
Hebu ianze tena kidogo tu.
Naam, inasema walakin habari ya siku ile
Habari ya siku ile ya kiyama.
na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni
Unaona Yesu, hata malaika wa mbinguni hawajui siku ya kiyama mpaka amri ya Allah. Unaona? Kwa hiyo hata Yesu hajui. Malizia.
wala mwana, ila Baba peke yake.
Wala mwana isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Kwa hiyo Muhammad aliposema sijui, kweli hata Yesu pia naye karudia maneno haya haya. Hapo vipi? Hakuna anayejua siku ya kiyama isipokuwa ni nani? Allah peke yake. Kwa hiyo ameshaeka miba, tushafagia kwanza. Alafu sasa kalalamika sana hapa, sema oh sijui njia. Unajua Yesu aliposema mimi ndimi njia, sasa kama ni njia alale akanyagwe ama matendo yake? Maana kwanza historia hii ni dini ya manabii wote. Kwanza piga sura ya pili aya 213. Ndio niteremke vizuri hapo, tuwafanyie misuru ya manabii mpaka Musa mpaka Yesu mpaka Ibrahim, wote hao.
Sura 2
Aya 213. Hoja ndio hiyo inakuja sasa vizuri.
aya
Naam.
2 aya 213.
13.
Naam, inasema mwalimu, watu wote walikuwa na dini moja
Changamka mkono. Safi kabisa. Sikiza vizuri, watu wote walikuwa na dini moja.
ya haki.
Aya, finyilia hapo hapo. Watu wote walikuwa na dini moja ya haki. Dini ya haki ni ipi? 3:19 Qur'ani.
Naam, inasema mwalimu, bila shaka dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu
Bila shaka mbele ni nini? Uislamu. Basi simple, ndio hoja hiyo. Kwa hiyo watu wote walikuwa na dini moja ya haki. Endelea sasa.
aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Nabii Adam, kisha unaona watu wenyewe ndio wakahitilafiana, lakini watu wote walikuwa na dini moja ya haki, ambayo dini hiyo iko ni dini gani? Ya Uislamu, katika 3:19 Qur'ani. Sasa angalia katika misururu ya manabii 42 42 13 Qur'ani, 42 13 Qur'ani, 13 Qur'ani, safi kabisa.
42:13, 42:13 mwalimu inasema, amekupeni sheria ya dini ile ile
Sasa Mungu anasema amekupeni sheria ya dini ile ile, sio zile zile, ile ile. Endelea.
aliyomuhusia Nuhu
Nuhu kausua Uislamu, endelea.
na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu na Musa
Muhammad, endelea. Si unaona maneno haya haya tuliyomuhusia Ibrahimu, alafu ndo baadaye tutakuja kumwangalia Ibrahimu dini yake gani? Endelea.
na Isa.
Na Isa, yani Yesu. Unaona eh?
Malizia mwalimu ya kwamba
Ya kwamba simamisheni dini wala msifarakiane kwayo.
unaona, kwa hiyo amri ishatoka. Mungu anasema amekupeni sheria ya dini ile ile, sio zile zile aliyomuhusia Nuhu, tuliokufunulia we Muhammad, mpaka Ibrahimu, Musa, Isa, Yesu, yani wote mpaka Yesu Muislamu. Unaona? Kwa hiyo wote hao wamehusiwa nini? Kwa hiyo sasa, kwa nini kahusiwa Ibrahim? Ibrahim, Mwenyezi Mungu tuambie, kwani Ibrahimu dini yake gani? 3:65 Qur'ani.
3
3:65 Qur'ani. Sikiza vizuri hiyo. Maana Mungu anasema amehusia ile dini ile ile.
3 65.
Sasa Ibrahimu dini yako gani? Mungu tuambie. 3:65 Qur'ani. Ehe.
Na mwalimu inasema, enyi watu mliopewa kitabu,
Safi. Enyi watu mliopewa kitabu, endelea.
mbona mnabishana juu ya Ibrahimu?
Sikizeni vizuri nyinyi mliopewa kitabu, mbona mnabishana juu ya Ibrahimu? Endelea.
Na hali Taurati na Injili
Na hali Taurati na Injili
havikuteremshwa ila baada yake.
havikuteremsha ila baada yake. Endelea.
Basi je, hamfahamu?
Basi je, hamfahamu nyinyi? Endelea.
Angalieni nyinyi mlibishana katika yale mliyoyajua, mbona sasa mnabishana katika yale msiyoyajua?
Angalieni nyinyi. Endelea. Mbona mnabishana na vitu ambavyo hamjui? Endelea.
Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae,
Na Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Endelea.
nyinyi hamjui kitu.
Nyinyi hamwezi jua kitu. Endelea.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Sasa sikiza vizuri, Ibrahimu, yani Qur'an nasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo. Endelea.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Sikizeni vizuri, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo. Endelea.
bali lakini alikuwa mwongofu
Bali alikuwa mwongofu mtiifu. Basi unaona, kwa hiyo Ibrahim sasa, Allah umesema Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mkristo, alikuwa dini gani?
mtiifu.
679 Qur'ani.
679 Qur'an.
Kama Ibrahimu hakuwa Mkristo wala Myahudi, Mungu tuambie alikuwa dini gani?
679.
Safi kabisa, endelea.
Naam, inasema mwalimu, mimi nimemwelekeza uso wangu.
Sita, endelea, 679.
Naam, ndio hiyo mwalimu.
Endelea.
Mimi nimwelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
Unaona, Ibrahimu anasema mimi nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Endelea.
hali ya kuwa nimewacha dini za upotevu.
Sikiza vizuri, aliyekuwa Ibrahimu ameacha dini za upotovu. Ukisikia dini zipo ni za upotovu. Endelea.
Mimi ni Muislamu, ni Muislamu,
Unaona mimi, kwa hiyo Ibrahimu ameacha dini za upotovu ya kuwa nani?
ni Muislamu.
Muislamu. Unaona eh? Wapi aya ndani ya Biblia Ukristo ni dini? Yaani leo ikipatikana ndani ya Biblia Ukristo ni dini, hapa hapa naingia katika dini ya Ukristo. Subutu mpaka kiyama haipatikani. Kwa hiyo Ibrahimu mwenyewe anasema mimi Muislamu. Sasa hebu tuambie sasa, hizo dini zipo nyingi, je, ni za ukweli ama ni za ujanja ujanja? Sura ya pili aya 135.
Sura ya pili aya 135.
2, sikia vizuri. 35. Safi kabisa. Sikiza.
Na inasema mwalimu, na wakasema Mayahudi
Sikizeni vizuri, wakasema Mayahudi, endelea.
kuambia Waislamu,
Mayahudi wanawaambia Waislamu, wanawaambiaje?
kuweni Mayahudi mtaongoka.
Kuweni Mayahudi mtaongoka, endelea.
Na wakasema Manaswara
Wakristo nao wanawaambia Waislamu, endelea.
nao kuambia Waislamu, au kuweni Wakristo mtaongoka.
Wanawaambiaje? Kuweni Wakristo mtaongoka. Safiri.
Sema,
Sema sasa wewe, waambie Ibrahim, endelea.
bali tunashika mila ya Ibrahimu
Unaona sisi tunashika mila za Ibrahimu, endelea.
aliyewacha dini za upotovu akashika dini ya haki,
Kwa hiyo dini ya Ukristo za Uyahudi sijui za nini hizo, kwa mujibu wa Qur'an ni dini za upotovu, sio dini za Mungu. Akashika dini ya haki ni gani?
dini ya haki.
3:19 Qur'ani ndio hoja hiyo. Ehe.
Na mwalimu inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Safi, bila wasiwasi, bali ya nani? Ni nini? Sasa Mungu tuambie, huyu mtu akiwa Mkristo siku ya kiyama ataingia wapi? 3:85 Qur'ani. Haraka haraka mwalimu.
3:85 Qur'ani.
Bado dakika ngapi? Bado dakika ngapi eh? Ati zimeisha? Ah.
Asante mwalimu wa Uislamu, umejaribu pia kuwasawazisha, lakini bado mada bado iko pale pale, kwa hatujajua dini gani ni la haki na dini gani ni nzuri mbele za Mwenyezi Mungu. Mwalimu wa Kristo anapanda pale jukwani ili aweze kusawazisha maneno haya.
Hai.
Wacha ni wasalimu Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante sana. Nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Alafu pia urafiki yangu ninamshukuru kwa sababu kuna kitu ambacho amekifundisha. Na kama wewe ni Muislamu uko hapo umesoma lugha ya Kiarabu, utajua huyu akakudanganya huyu. Kwa sababu gani? 2213. Mwalimu uko wapi? 2213. Sikiliza. Mwalimu hujafika. Kama umesoma lugha ya Kiarabu utajua huyu bwana kadanganya. Na kudanganya huku ili aweze kuonyesha Ukristo haupo. Soma mwalimu.
Inasema mwalimu wangu 2213 inasema watu wote
Naam. Inasemaje? Andiko hili linasema watu wote,
walikuwa wa dini moja ya haki,
eti watu wote walikuwa wa dini moja ya nini? Aliyokuja nayo nani?
Nabii Adam.
Sasa sikiliza hapa, kama huyu amesoma Kiarabu na kila saa mnapigwa vikoto kwenye madrasa, soma alifu b unapigwa. Sasa mbona uamini andiko hili alafu mwalimu unakuja kuleta mbele ya watu? Maana katika mantiki ya Kiarabu andiko hili linasema aje? Kana nasu ummatan wahida, watu wote walikuwa wa umma mmoja, hakuna dini hapo. Soma baruani hilo andiko. Unaona mpaka anatingiza kichwa anasema yenyewe hapa kweli umenipata. Soma andiko.
Inasema mwalimu 2213 inasema Albaruani inasema mwalimu, watu wote walikuwa ni umma mmoja.
Soma mwalimu. Inasema aje? Watu wote. Unaona hiyo ndio Qur'ani. Watu wote walikuwa ni umma mmoja, hakuna dini. Sasa ngoja nikuulize swali. Sasa tukienda na mawazo yake mwalimu wangu kwamba watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nao Nabii Adam. Sasa amesema hivyo mwalimu wangu. Sasa nataka usikilize hapa. Qur'ani sura ya 2 aya 177. Mwalimu wangu aja.
Inasema 177
Sura ya 2. Ukurasa 40 hapo, kimbia faster.
inasema mwalimu,
Kama watu wote, yani Uislamu ambao umekuja na Adam. Sasa sikiliza vile Qur'ani inakuambia, soma.
Uislamu umekuja, umeukuta utumwa umetapakaa ulimwengu mzima.
Ati Uislamu umekuja, umeukuta. Sasa hapa kuna swali la kujiuliza. Maana Adam ndiye amekuja na dini gani?
Ya Uislamu mantiki yake
Kulingana na mwalimu, si kweli? Kwa mantiki yake. Sasa wale ambao walikuwa wanafanya slave trade kabla ya Adam walikuwa kina nani?
Ajibu hilo swali.
Ovyo, unaona vile anaangalia? Hata anajua yenyewe hapo nilidanganya. Yaani hiyo haiwezekani kabisa. Kwa sababu gani? Uislamu aliyekuja nao nani? Sio inajulikana. Qur'ani sura ya 12 aya yake ya 19 inaitwa Suratul Yusuf. Mwalimu wangu moto moto hapa.
Mwalimu wangu nafika.
12:20.
Inasema 12:20 nasema mwalimu, nimefika, nachelewa kidogo tu lakini nimefika.
Naam.
Inasema hii Qur'ani kuna matatizo hii.
12:20 mwalimu wangu.
Inasema mwalimu, na wakamuuza kwa thamani mpungufu.
Piga tanibi yake.
Inasema tanabii yake mwalimu, inasema unaona kuuzana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Unaona? Saha. Kwa hivyo inakamilika. Uislamu umekuja na nani?
Na Muhammad
Ibrahimu kwa Uislamu mtoe. Adam kwa Uislamu mtoe. Kwa sababu gani? Sasa sikiliza hapa mwalimu wangu. Si alisema tumsikilize yeye. Sasa wewe nisikilize mimi nikufundishe kitu huwezi fundishwa msikitini.
kabisa
Mwalimu wangu 42:13 Qur'an, tukimbia hapo mbio mbio.
42:13
42:13.
42
42:13. Leo tunazungumzia dini ya kweli na uzima.
inasema mwalimu, inasema amekupani sharia ya dini ile ile
Soma. Andiko linasema Mwenyezi Mungu amekupeni sheria ya dini ile ile, haijatajwa ni dini gani hapo, ushike hivyo. Amekupeni sheria ya dini ile ile.
aliyomuhusia Nuhu.
Subiri kidogo. Kwa hiyo Nuhu alifanya nini mwalimu wangu? Amehusiwa hiyo dini. Nuhu amehusiwa hiyo dini. Alafu
Inasema
aya, mwalimu wangu tuko pamoja bwana.
amekupeni sharia ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe
Aha. Muhammad hakuhusiwa hiyo dini. Muhammad amefunuliwa akaiona ndio hii, lakini hajahusiwa hiyo dini. Kwa hivyo kuwa katika hiyo dini ni marufuku. Nuhu kahusiwa, Muhammad kafunuliwa tu akaiona ndio hii. Alafu Ibrahim akahusiwa hiyo dini, na Musa akahusiwa hiyo dini, na Isa akahusiwa hiyo dini.
na tuliohusia Ibrahimu na Musa na Isa,
Maliza.
kwamba simamisheni dini wala msifarakane kwayo.
Kwa hivyo Qur'ani inazungumza inasema Muhammad hajahusiwa hiyo dini, lakini Nuhu, Ibrahimu na wale wengine wamefanya nini mwalimu wangu?
Wamehusiwa.
Wamehusiwa. Tunaanza na Musa. Musa, je, wewe Musa umehusiwa hiyo dini? 7:37 Matendo ya Mitume mwalimu wangu.
7:37 Matendo ya Mitume
Musa alikuwa wa hiyo dini. Ni dini gani? Soma maandiko.
inasema 7:39 Matendo inasema kwa jina la Yesu Kristo.
Inasema mwalimu wetu tunasubiri.
Inasema mwalimu,
Tusigawane muda, samahani.
inasema mwalimu,
Naam.
huyo Musa ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu.
Sawa. Unasoma andiko gani?
7:36
37 mwalimu wangu. Hatari sana. 7:37.
Inasema mwalimu, Musa huyo aliwaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Naam. Sawa. Ndio. Maliza.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani,
Musa ndiye alikuwa wapi mwalimu wangu?
katika kanisa jangwani,
Swali tujiulize, Waislamu mko hapa mnaniangalia na Wakristo mko hapa mnaniangalia. Wanaoingia kanisani Waislamu ama Wakristo? Hata ujiulize. Na Musa alikuwa wapi mwalimu wangu?
kanisani.
Katika kanisa. Musa hajuani na Uislamu. Yaani Musa na Uislamu ni kama bangi na polisi, hawezi wakaelewana. Ya pili mwalimu wangu, Muhammad alihusiwa akaiona hiyo dini. Si ni kweli vile Qur'ani imesema? Hiyo dini ambayo alifunuliwa akaiona ni gani? 2:62 Qur'ani.
2:62 Qur'an inasema
Innal ladhina amanu walladhina hadu wanaswara wasabiina.
walladhina hadu inasema
Hakuna Muislamu hapo. Soma.
katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai hakuna.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu, Waislamu wako hapo? Hakuna Waislamu katika hiyo aya. Sasa Waislamu wanatokea wapi? 62 aya yake ni ya 3. Sikiliza mahali Waislamu wanatokea. Tukimaliza malizia. Yaani lazima ukubali dini ya kweli na uzima. Na mwalimu amefundisha ni Yesu Kristo. Soma.
62:3 inasema mwalimu, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma, nyuma, mbele, nyuma, mbele, nyuma, mbele.
Sawa. Ndio nani? Kwa hivyo Waislamu walikuja lini? Na Wakristo walikuja wakati gani? Waislamu wamekuja lini? Wakristo, Waislamu, Wakristo, mnakauka hivyo, upande juu teremke chini. Sasa mwalimu wangu, kwa kumalizia hoja, nipe Waibrania 11 12 23.
Waibrania 11
Waibrania 12:23. Sikiliza. Maana imani hizi mbili ama dini hizi lazima zijulikane mahali zimetoka. Na umefundisha kwamba zote zimetoka kwa Mwenyezi Mungu, ila Uislamu umekuja na Muhammad. Muhammad ndiye amekuja na dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu haujui. Soma mwalimu wangu.
inasema mwalimu, mkutano mkuu wa kanisa
Ngoja. Mwalimu wangu, nataka ukienda hapo uende polepole, wapate raha duniani.
ndio hiyo.
Andiko linasema mkutano mkuu, tena si mchache. Mimi nataka Muislamu akija hapa atolee andiko kama hili ndani ya Qur'ani. Tusilimu leo. Mimi mnaniita Abubakari na waswalisha leo msikitini. Kwa nini najua sana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Leo mkisitoa hiyo, ashhadu la ilaha illa Allah. Sikiliza andiko sasa. Soma mwalimu.
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza, kanisa walioandikwa mbinguni,
Mkutano mkuu. Kwa hivyo si msikiti ni nini? Wapi? Mimi nataka andiko Muislamu kija hapa. Mkutano mkuu na Waislamu, na sio Waislamu, na msikiti wazaliwa wa kwanza ulioandikwa wapi?
mbinguni.
Hiyo alitoki mpaka kiama kinashuka.
Wala
Andiko limekauka kwamba dini ambayo ni ya kweli na uzima ni Yesu Kristo.
haleluya.
Kando na hapo ndio imeisha muda. Muda umeisha. Haya bwana.
Asante, asante sana mwalimu. Sasa ni wakati wa maswali, kwa maana inaonekana kwamba game iko draw hapa, na mwalimu wa Kristo usiende mbali, kwa maana ni wakati sasa wa kuulizana maswali. Nataka wewe uweze kupanda jukwaa hili ili uweze kuuliza Waislamu, mwalimu wa Waislamu swali kwa dakika zako 5 peke yake, nafikiri itatosha kwa swali. Dakika tatu, dakika tatu, dakika tatu peke yake. Hata dakika moja ushamaliza mwalimu.
Mwalimu upo?
Nipo.
Upo eh? Andiko linasema na mada ya siku ya leo, dini ya kweli Na uzima, si ndivyo hivyo?
Ndio.
Nisomee 12:23 kitabu cha Waebrania, hapo ndio swali nashuka.
12:20
Abubakari anasema hii, mbona ungeuliza hii? Ameanza harambee. Sikiliza swali.
12:23 inasema, mwalimu wangu,
Mimi hata sichukui dakika 3.
inasema kwa jina la Yesu Kristo, inasema mkutano mkuu
Ehe. Andiko nasema mkutano mkuu.
na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Walioandikwa wapi? Swali langu, msikilize vizuri vidume. Nataka andiko ndani ya Qur'ani ambalo nasema mkutano mkuu na msikiti ambao majina yao wanaoingia msikitini yameandikwa wapi mwalimu wangu?
Mbinguni.
Mbinguni. Hiyo ndio swali langu nataka tu, maana tunaona wanaoingia kanisani majina yao yako mbinguni. Nataka andiko ndani ya Qur'ani wanaoingia msikitini majina yao yameandikwa wapi? Na Abubakari usikilize, nisije nikauliza kitunguu nijibu nyanya hapa.
Msikitini mbinguni.
Wapi andiko majina yenu mnaingia msikitini yameandikwa mbinguni? Haya, njoo.
Ai.
Na ujue nakufuata nyuma. Sasa kuja ufanye mchezo hapa.
Mwalimu, kwanza huyu amefilisika.
Mwalimu
Kwa nini?
kweli.
3:5 Methali kwanza. Methali hiyo, sikiza kidume, Methali 3:5.
3:5 Methali inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Safi. Kwanza tunaambiwa tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa moyo wetu, tukwende,
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
wala usitegemee akili zako mwenyewe. Hizo swali lako linakutokana na akili, halijatokana na maandiko. Kwa nini?
Kweli
Amesema eti mkutano mkubwa umeandikwa wapi? Kanisani.
kanisani, mbinguni.
Umeandikwa juu wapi? 11:17 Korinto wa kwanza.
Safi kabisa.
Utaandikwa vipi?
11.
Sikiza Biblia yenyewe inasema nini? 11:17 Korinto wa kwanza. Twende.
Lakini katika kuagiza haya
Lakini kwanza Biblia inasema lakini kuagiza, katika kuagiza haya, twende.
si wasifu
Kwanza Biblia yenyewe inasema si wasifu.
ya kwamba mnakusanyika
Safi. Mnakusanyika mahali.
si kwa faida,
Kwanza wanaambiwa hapo mahali sio kwa faida bali kwa hasara.
bali kwa hasara.
Hapo tulia, hapo mahali ambapo watu wanakusanyika sio kwa faida bali ni kwa hasara. Ni wapi? Twende. Kwa maana safi,
Kwa maana mkusanyikapo kanisani.
mkusanyikapo kanisani hakuna faida isipokuwa ni kwa hasara. Sasa kutaandikwaje juu mbinguni? Kanisani. Ai, rudia tena andiko, rudia tena, ni mpya.
Ni Biblia yake hii. Lakini mpya hii, lakini katika kuagiza haya
Lakini katika kuagiza haya si wasifu nyinyi kwamba mnakusanyika mahali sio kwa faida bali kwa hasara.
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Kwa nini?
Kwa maana kwanza mkusanyikapo kanisani.
Kwa maana kwanza kanisani hampati faida isipokuwa ni kwa hasara. Kwa nini?
Biblia hii
2:11 Funuo.
safi.
Safi.
2:12 Ufunuo inasema 2:12 Ufunuo inasema na kwa malaika wa kanisa
2:11 Funuo. Kwa nini? Kwa nini? Hasa huyu anasema oh, eti wameandikwa juu. Tulia mwalimu. Huyu anasema wameandikwa juu mbinguni. Kumbe juu hapo kanisani hawapati faida isipokuwa ni kwa hasara. Kwa nini Wakristo wanapatikana mahali hawapati faida isipokuwa ni kwa hasara? 2:11 Funuo.
kwa malaika wa kanisa lilioko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliyenao upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo
Aha. Safi. Yeye. Twende. Safi. Na pajua ukaapa ambapo ni kanisani ndipo kiti cha enzi cha shetani.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Sasa watu wanakusanyika mahali sio kwa faida bali ni kwa hasara. Eti wanasema maandiko juu mbinguni, na kumbe hapo mahali ndio kanisani, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Ndio kile Jumapili wanasema pepo toka, pepo toka. Wewe, Waislamu wanapatikana wapi mwalimu?
Mwalimu
40 40 Qur'ani.
40:40 Qur'ani inasema afanyaye ubaya
Safi. Kwanza tunaambiwa afanyaye ubaya.
hatalipwa sawa na ubaya wake, na Afanyaye wema na afanyaye wema, ikiwa ni Muislamu,
Safi. Afanyaye wema, twende, ikiwa ni Muislamu mwanamume au mwanamke,
mwanamume au mwanamke, basi wataingia peponi.
basi wataingia peponi. Je, Wakristo wataingia peponi? 15:18 Wakorintho wa kwanza. Safi.
Inasema na hapo wao nao
Na hapo wao nao waliokufa
waliolala katika Ukristo
hali ya kuwa ni Wakristo. Safi.
wamepotea.
Kalas. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnakusanyika mahali sio kwa faida, bali ni kwa hasara, kwa kuwa hapo mahali mwenye amezuia pale mahali, yani State House mwenyewe ni Ibilisi. Malizia.
Inasema waruzukiwa humo bila hesabu.
Twende. Aha. Piga 18 19.
Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo,
Kama katika maisha haya wametegemea Ukristo ni dini,
sisi ni maskini kuliko watu wote.
hasa wanasubiri nini? Yaani Biblia waambia nyinyi kama mmetegemea Ukristo ndio dini, basi ni maskini kuliko watu wote.
Na ni Biblia hii.
Ndio maana Yesu aliwaambia msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo hamtaingia ufalme wa mbinguni. Hasa kuongoka ni kusilimu, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu hataingia siku ya kiyama, hataingia peponi. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nione Wakristo wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante sana. Nashukuru Mungu. Unajua ni tunapouliza swali hatubahatishi. Na huyu kijana kuna kitu ambacho amekifanya, amesema tusitegemee akili zetu wenyewe. Si ni kweli mwalimu wangu? Sasa nashindwa jambo moja. Swali nililoliuliza, nilitumia akili zangu ama nilisoma maandiko?
Andiko
Andiko likasema majina ya wale wako kanisani yameandikwa wapi?
mbinguni
Mimi nikataka andiko kama hilo ndani ya Qur'ani, imetoa.
hakuna.
Yeye alichokifanya amekuja kufanya comedy, tafuta Churchill atakupatia kazi. Ndio amekuja kufanya. Kwa sababu na usiende njia hiyo Abubakari, wewe ndio rafiki yangu, na usiende njia hiyo maana unajua ukienda njia hiyo tunaweza enda vizuri.
Ndio hiyo.
Sasa yeye alichokifanya amekuja kutoa andiko katika kitabu cha Korinto, akasema kanisani tunakusanyika kwa sababu ya hasara, mwalimu wangu. Hakuna faida. Akasahau msikitini hakuna chochote kiko pale. Mwalimu wangu, Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 495, sikiliza hiyo. Na twende faster mwalimu wangu. Hey. Alafu ubaya wasikilizi, tukianza kufundisha wanaanza mambo yao. Mwalimu soma.
Inasema mwalimu,
Yeye amesema kanisani kuna hasara, sikiliza msikitini, soma.
kichwa kinasema nafasi ya msikiti katika jamii.
Hey. Hii ni Qur'ani inasema nafasi ya msikiti katika jamii, hata huko hapa. Soma mwalimu.
Inasema msikiti ni makao ya harakati za Kiislamu.
Ehe. Msikiti kama ule. Sawa?
Kitovu cha msikiti ni mihrabu, na mirhabu maana yake ni mahala pa vita na mapambano.
Ni nini? Alafu mirabu maana yake. Kwa hivyo pale wanaenda kufanya nini? Vita na mapambano, taekwondo, boxing ziko pale.
Vita na mapambano.
Sasa hiyo mnapata faida gani?
Hatari sana.
Usiende nje hiyo kijana. Fundisha watu tuelewane vizuri. Mimi ukinichokoza tutaenda na wewe vile unataka. Lakini ukikaa kwa mada tutafundisha watu wapate faida. Maana alichokifanya hapa si faida ameweka. Yeye amekuja kuleta mambo yake. Akasema hivi, na ngoja niwaonyeshe vile huyu kijana ni mjanja. Hao wote wako hapa ni wajanja. Kwa nini wanasoma maandiko visivyo? Sasa mfano, sikiliza andiko ambalo amelisoma na uone ukarabati waliofanya pale. Mwalimu wangu, Ufunuo 2:12, sikiliza hilo andiko.
2:12.
Nilikwambia kanisani hatukwenda kulala, tunakuwa na kitu inaitwa Bible study. Tunaifahamu Biblia yetu vizuri. Wewe kama ulienda kuhifadhi Qur'ani, shauri yako, soma.
Inasema mwalimu, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Ngoja, nataka usome pole pole. Na kwa shetani wa kanisa.
Na kwa malaika wa kanisa,
Kwa hiyo Biblia inasema kanisani kuna nani?
malaika shetani eti.
Na huyo akasema kanisani kuna nani? Tutamwamini huyo ama Biblia?
Hatari sana.
Sumun bukumun umuyun. Hiyo ni yako. Endelea na andiko mwalimu wangu.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huu upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Sawa. Ndio. Na pajua ukaapo hapo hapo ambapo wanakaa. Au huyo akaongeza kanisani.
Hakuna andiko limesema kanisani hapo.
Hakuna
Hapo ndipo penye kiti cha enzi cha nani?
cha shetani.
Sasa swali ndio hili. Shetani ukaa wapi? Mayunga ukurasa wa 702 mwalimu wangu.
702
Ukichokoza tunaenda hivyo. Ukifundisha tunaenda vizuri. Mimi nataka nikurudishe kwa mada. Mahali shetani anakaa ni wapi? Mwalimu wangu soma.
Inasema mwalimu, inasema katika vitabu vya hadithi na vya sira vya Kisuni wametaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa akatolewa shetani mara nne
Ehe. Huyu ni Suni, soma. Hao wametaja kuwa Ehe. Mara ngapi? Kwa hivyo kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
ndani ya Mtume.
Usije ukalete mambo ambayo hatuelewani hapa. Fundisha tupate kuelewa vizuri. Funga hiyo kitabu mwalimu wangu, tusiendelee nayo. Akasema kwamba na ajui huyu, akasema kuna kiti cha enzi cha shetani kanisani. Sasa sikiliza, kiti cha enzi cha shetani kinapatikana wapi? Soma 3:9 Ufunuo. 3:9 Ufunuo.
Inasema mwalimu wangu.
Abubakari, rudi kwa mada. Rudi kwa mada.
Inasema mwalimu, tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani,
Ehe. Na hawa kila siku anatuambia sinagogi ni nini?
ni msikiti,
Ni msikiti. Sasa ngoja uone walio sinagogi la shetani ama wa msikiti wa shetani. Soma.
wasemao kwamba ni Wayahudi
Wasemao kwamba yani wao wanataka kujifananisha na Wayahudi kila saa.
na
Ngoja, wanataka kujinasibisha na kina nani?
Wayahudi.
Wanavaa kanzu kama nani?
Wayahudi.
Hapo kuna kanzu ziko hapo, si ndizo ziko hapo? Wanavaa kanzu kama Wayahudi, alafu wanafunga midevu kama Wayahudi, alafu wanavaa vikofia kama Wayahudi. Ndio hao unaona wako hapa, lakini
Lakini wanasema ya kwamba bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako.
Asante sana. Kwa hivyo tukiuliza swali tukae kwa mada vile ilivyo, achana na mikwara. Ukitoka nje ya mikwara, sisi tupo tunakurekebisha. Asante mwenyekiti.
Asante mwalimu. Asante. Sasa nataka nialike mwalimu kutoka kwa upande wa Waislamu ili aweze kuja kuuliza Wakristo hawa maswali, kwa maana ile swali sijui kama tumeweza kupata jibu, kwa sababu mwalimu wa Islamu alijitetea kwa kutosha, Mkristo pia ameweza kutembea kujitetea kwa kutosha. Kwa hivyo mwalimu wa Islamu, tafadhali weza kuuliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kuuliza swali dakika 3, si ndio eh?
Ndio.
Ikibakia kama dakika moja niambie. Swali langu ni simple tu.
Sawa. Sawa.
Kwanza mwalimu wangu aliuliza swali vizuri. Unajua mwalimu alivyofundisha hapa, kuna vile kafundisha mafundisho ya vitabu. Lakini ukiona mtu kidogo dozi imeingia alafu kidogo kaja kalalamika, jua sindano imeingia. Ndio hivyo hivyo. Alafu unajua asilimia kubwa hapa, asilimia kubwa tunazungumza kuhusu dini, sio majina yaliyoandikwa mbinguni. Kwanza uelewe hiyo. Hapa inazungumziwa kuhusu dini, sio majina yaliyoandikwa mbinguni. Ilikuwa wewe unayokuja hapa ungetoa, unaona ungetoa namna hii 3:19 Qur'ani hiyo kama hiyo sasa. Piga hiyo 3:19 Qur'ani, unajua na haraka haraka mwalimu wangu Alafu ndo niulize swali. Aha. 19 Qur'ani, fanya mkono mpaka mwalimu wangu Aha.
3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Bila shaka ni nini? Ni Uislamu. Bas, kwa hiyo Uislamu ndio dini ya haki, Qur'ani ishaeka wazi. Sasa mimi nataka niulize swali. Nataka niulize swali. Alafu swali langu nataka ikija hapa utoe andiko vile ninavyouliza mimi, kama vile unasema shekhe wangu kaenda hivi hivi. Nataka aya ndani ya Biblia inayosema Ukristo ni dini ya Mungu ama ni dini ya kweli ama ni dini tu, Ukristo ni dini. Nataka aya ndani ya Biblia inayosema Ukristo ni dini. Subutu, mimi niulize swali lijibiwe mpaka kiyama. Sawa? Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mwalimu wa upande wa Kristo, swali limeweza kuwekwa wazi pale. Tafadhali panda pale juu uweze kujibu swali hiyo kulingana na mantiki ya Ukristo. Dakika ni 5.
Dakika 5. Asante sana Shekhe, tumeelewana hapa mwalimu wangu. Mwalimu wangu tuwe pamoja. Achana na huyo shekhe hapo kando. Tumeelewana, huyu shekhe nikimjibu ataokoka. Huyu tumeelewana hivyo.
Ndio.
Sasa yeye anataka andiko ndani ya nini?
Ya Biblia.
Si ametaja Biblia? Matendo 11:26. Mwalimu wangu soma. Andika hiyo, angalia pale. Uko sawa? Haya.
Inasema mwalimu wangu. Inasema Ukristo.
Ehe. Sikiliza, ndio hiyo inasoma hapo. Unaona ameanza kucheka, anacheka, nimeshikwa. Anza kujiandaa kuokoka.
Andiko linasema aje? Soma.
Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Ukristo Kwa hivyo Mungu ndiye amenasibisha, amekubalia Ukristo kuwa dini katika nini? Katika dunia. Unaona wameanza kuitisha, mkono imeanza kwenda hivi. Si ni Biblia tumesoma? Hiyo nafikiri imekufa kifo cha mende. Nimejibu, nimemaliza hiyo mwalimu wangu.
Kabisa. Anajitayarisha nafikiri ubatizo huyu.
Anasema haya, rudia tena wasikie.
Inasema mwalimu, Ukristo, Biblia hii mwalimu.
Unasoma Qur'ani ama Biblia? Aya, soma.
Ukristo
Ukristo kama vile alivyouliza. Ukristo
ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Kwa hivyo Mungu ndiye amekubalisha dini ya Kikristo ikiwa wapi?
Ndani ya Kristo Yesu.
Wewe sasa kama unakataa, kataa kivyako, lakini mlango uko wazi. Qur'ani 2:21, soma hiyo. Mlango uko wazi kwa ajili yako. Ubatizo ndani ya maji mengi, tukuite Paulo uanze kuhubiri dini ya Yesu katika mtaa wa Hola. Msikiti ule tubadilishe, tuandike pale ashhadu an la ilaha illa Yesu bolis rasuli. Hii ndio kalima ya kweli.
Inasema
Hakuna apasaye kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Yesu, na Paulo ni mtume wake. Ndio maana akisoma.
Enyi watu, enyi watu,
Enyi watu, kama huyu na mwenzake. Enyi watu,
mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wake wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Sawa, Hiyo ndio maana tumeleta mkutano hapa, tukuhubirie upate uzima wa milele, uokoke siku ya Yesu atakaporejesha ufalme wake, ukue pale miongoni mwao ambao ulikuwa unasubiri, mwalimu wangu. Sasa sikiliza kitu hapa, maana nishajibu swali lake. Sikiliza kitu kiko hapa nikuonyeshe, ukikataa Ukristo, ukikataa dini ya Yesu, wewe unajitafutia finari jehanamu kivyako. Kwa nini? Maana hata Qur'ani inakubali watu wote ni Wakristo. 5:82 baruani, mwalimu wangu.
5.
Hatubahatishi hapo. 5:82 baruani.
Inasema kwa jina, Inasema mwalimu.
Na ujue dakika 5 ni chache. Mwenyekiti naona ameanza kuinua kengele.
5:82 inasema.
Sikiliza ile andiko, sikiliza ile andiko, soma.
Inasema na huyu na huyu na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani.
Sikiliza, haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani asili yao
asili yao walikuwa Manasara. Wakristo.
Kwa hivyo Waislamu wengi duniani asili yao walikuwa wa dini gani?
Wakristo.
Hata huyo alikuwa Mkristo akahepa. Huyo alikuwa Anglican, unaona niangalia hapa. Hawa wengine wote, ndio maana unaona hata mtoto wa Kiislamu akizaliwa leo, Muislamu unaweza nikosoa kama tutaongea uongo. Mtoto wa Kiislamu akizaliwa leo, mwalimu wangu, akishazaliwa hivi, kuna yule ambaye anafika pale, anamshika sikio la kulia, anaanza kumwadhinia pale. Yaani anamkufurisha hivyo, ndio maana yake. Anamtoa katika dini ya kweli ya Yesu Kristo, anamuingiza katika dini gani? Ya uongo ya Uislamu. Anaanza kumwambia ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna la rasulullah, ya sala, ala la fala, ala akbar, ala akbar, la ilaha illallah. Kitoto kimezaliwa saa hiyo. Yaani kinakufurishwa mwalimu wangu, kinatolewa katika mpango kamili wa Mwenyezi Mungu, kinaingizwa katika dini nyingine. Ndio maana Qur'ani inasadikisha Waislamu wengi duniani asili yao ni Wakristo. Huwezi ukapinga hiyo. Cha kufanya ni kitu gani? Ni urudi kwa zizi la kweli la Yesu Kristo, usalimishe maisha yako, uachane na batili, ujiunge katika dini ya kweli ya Yesu Kristo.
Amen.
Dakika ni 5 Ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi niulize swali lijibiwe. Aliwezi, mimi nikiuliza swali haiwezi jibiwa mpaka kiyama. Mimi nimeuliza swali tu, nataka aya ndani ya Biblia inayosema Ukristo ni dini. Ametoa. Ametoa. Alafu yeye aya yake katoa akaanza 26, anza 25 Matendo ya Mitume. Sikiza vizuri. Hiyo aya aliyotoa yeye anza 25 Matendo ya Mitume 11:25. Hiyo hiyo tu.
Matendo ya Mitume
Tumfundishe dini ya kweli ambayo anastahili kuifuata hapa. Safi kabisa, endelea.
20 na ngapi mwalimu?
25 Matendo ya Mitume 11:25. Sikiza vizuri hapo.
25:11 inasema.
Safi. Yeye kaenda 26, anza 25 sasa kakwepa anaingia kule. Yaani utoka kwenye matone unaingia kwenye maji. Endelea, endelea. Piga hiyo.
Inasema ikiwa ni mkosa
Matendo ya Mitume 11:25.
11:25 inasema.
25.
11:25 inasema.
Kisha akatoka akaenda Tarso,
Kisha unaona, kisha akatoka kwenda Tarso. Endelea, endelea,
akamtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
akawa endelea. Unaona, akamleta Antiokia. Endelea,
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
endelea,
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
endelea, no, endelea. Na wanafunzi waliitwa kwanza hapo Antiokia. Wakati Yesu asaenda ndio watu walipanga sasa. Unaona eh? Unaona wakati Yesu alipoondoka ndo watu wanapanga. Paulo anasema nyinyi mtakuwa Wakristo. Inna lillahi. Yesu ana habari na Ukristo hata mara moja. Hata ukifuata historia ya Yesu, hata huyo hawezi kuja hapa atoe andiko ndani ya Biblia Yesu kaingia kanisani, mpaka kiyama hatatoa. Hakuna andiko Yesu kaingia kanisani. Alafu sasa anashindwa kuelewa kanisa manake sio jengo, kanisa manake mkusanyiko wa watu. Ndio tafsiri ya kanisa. Anajua hata walimu walioenda shule, tafsiri ya neno kanisa maana yake ni mkusanyiko wa watu, sio jengo. Unaona? Kwa hiyo jibu lake tayari mimi nimemweka wazi. Yeye kapiga 26, mimi nikaanza 25. Sasa hii dini ya hao. Alafu anasema asili ya watu sijui wamekuwa Wakristo. Hebu Mungu unasemaje? 30 30 Qur'ani. Piga hiyo haraka haraka. 30 30 Qur'ani.
30:30 Qur'ani
Kibaki dakika moja niambie. 30 30 Qur'ani.
inasema
Safi kabisa. Basi uelekeze uso wako katika
basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Mwenyezi Mungu anasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Endelea.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Unaona, kumbe ni huu umbile Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu. Endelea.
yaani dini hii
Sikizeni vizuri, yani dini hii, yani hii dini ya Kiislamu barabara na nini?
ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbile la binadamu.
Unaona, hii dini ya Uislamu inafikiana barabara na umbile la mwanadamu. Kwa hiyo kila anayezaliwa Muislamu, kama vile anasema amekataa. Unaona, kila anayezaliwa Muislamu. Malizia. Malizia mwali, umeipoteza tena. Nayo kali. Kama umepoteza 22:78 Qur'ani, kama umepoteza tena nayo. Kwa hiyo dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu. Unaona, kwa umbile la mwanadamu. Kwa hiyo kila anayezaliwa Muislamu. Kwa hiyo Uislamu wenyewe ndo Uislamu wenyewe vile Mungu kawaambia 22:78 Qur'ani.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Sikizeni vizuri na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu.
kama inavyostahiki kupiganiwa.
Safi.
Yeye Mwenyezi
Naye Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu
Mungu amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
umma ulio bora. Endelea. Safi.
Nayo dini
Nayo dini hii
hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
safi.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Vitabu si tumeitwa Waislamu kuanzia zamani, tumeitwa Waislamu. Malizia sasa 5.
na katika Qur'ani hii mumeitwa jina hilo.
Hii tumeitwa jina hilo hilo. Sawa kabisa hiyo.
Bado mwalimu wa Kristo anapanda pale jukwani kuuliza swali kwa sababu bado hatujapata jibu.
Chini.
Asante bwana mwenyekiti. Kwanza kabisa mwalimu wangu, naomba unisomee 22:40 Qur'an.
Naam. 22:40 Qur'an inasema ambao wametolewa majumbani mwao,
Ndio. Ambao wametolewa majumbani mwao
yani mjini, pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
pasipo haki. Ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao
Na kama Mwenyezi Mungu asingalikinga watu baadhi yao,
kwa wengine, bila shaka angalivunjwa mahekalu
bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba zingine za ibada.
na makanisa na nyumba nyingine za ibada.
Mwalimu, kanisa ni nini?
Ni nyumba
Alisemaje alotoka hapa?
kulingana na Qur'an.
Kulingana na Qur'an. Sasa kanisa ni jengo.
Swali langu ni hili.
Kulingana yeye na Qur'an.
Kulingana naye na kulingana na Qur'ani.
Ya.
Swali langu ni hili.
Aha.
Najenga tu juu ya aya moja ama mbili.
Naam.
17:2 Yohana.
17:2. 17:2 inasema iko hapa inasema hivi, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Yesu anasema kama vile ulivyompa juu ya mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
ili wote uliompa awape uzima wa milele. Mwalimu, Yesu Kristo amepewa mamlaka juu ya wote wenye nini?
Naam. Mwili,
Yesu Kristo amepewa mamlaka juu ya wote wenye nini?
wenye mwili,
Yesu Kristo kwa mara ya tatu amepewa mamlaka juu ya wote wenye nini?
wenye mwili
Kwa hivyo kila aliye na mwili Yesu Kristo amepewa mamlaka juu.
juu yake,
Swali langu ni hili, ni dogo tu. Wapi andiko linalosema ya kwamba katika aya 3 katika 17:3 na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma? Ya kwanza. Ya pili, je, mwalimu, wewe ni mtu au si mtu? Na sitaki hivi ama vile, nijibu. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye nini?
wenye mwili.
Mwili. Wewe ni mtu, una mwili au hauna mwili?
Mwalimu wa upande wa Uislamu, dakika zako ni 5 na zimeanza kuhesabika.
Mwalimu 8:24 baruani.
Mwalimu
Mwalimu wako anasema nini?
8 inasema, enyi mlioamini,
8:24 baruani. Safi. Kwanza tunaambiwa enyi mlioamini.
enyi mlioamini, mwitikieni Mwenyezi Mungu
Safi. Sisi nasi tunamuitikia Mwenyezi Mungu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Twende.
mtume
Na mtume nasi tunamuitikia
anapo kuitieni
anapokuitieni.
jambo la kukupeni uzima wa milele. Ama turudie tena. Hapo chini. Ama imegoma. Imegoma, mpatie hiyo. Sawa kabisa. Pe mic. Baruani sawa kabisa, sawa kabisa.
Ina maruhani kwa sababu tulikuwa tumepiga haki.
Safi kabisa.
Ikakwama. Piga virudia haya.
Inasema, enyi mlioamini, enyi mlioamini, mwitikieni Mwenyezi Mungu
Safi. Enyi mlioamini. Safi. Muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake.
na mtume anapokuitieni katika jambo la kukupeni uzima wa milele.
Safi. Safi. Twende uzima wa milele. Huyu kidume akafilisika, akasema eti Yesu ako na mamlaka juu mbinguni. Wapi? 20:20 Mathayo.
Safi kabisa.
Nasema wapi?
20:20 Mathayo inasema,
Eti Yesu ako na mamlaka juu mbinguni. Hii nayo ni mpya hii. Haya, inaonekana Biblia kweli hawa hawajasoma.
20:20 Mathayo inasema, 20:20 inasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe,
Safi. Safi. Twende. Huyu mama alienda pamoja na watoto wake wawili kumfikia Yesu.
akamsujudia na kumuomba neno.
Wakamsujudia Yesu na kumuomba neno. Neno gani? Twende.
Akamwambia, wataka nini?
Wakamwambia twende.
Akamwambia, agiza langu, agiza kwamba hawa wanangu wawili
Aha. Agizo langu mimi. Aha. Hawa watoto wangu wawili, wewe Yesu,
wameketi, mmoja mkono wako wa kuume
mmoja akae mkono wako wa kulia
na mmoja mkono wa kushoto
na mmoja mkono wako wa kushoto. Huyu
katika ufalme wako.
katika ufalme wako. Na hapa tu ufalme siku ya kiyama uko na Mungu. Lakini hawa wakaenda kwenda kumsujudia Yesu na kumwomba neno ili katika Yesu awape ufalme wake. Yesu akawaambia nini? Twende. Maana huyu amesema eti Yesu ana mamlaka juu mbinguni.
Inaendelea kwa kusema, Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akawaambia, safi.
hamjui mnaloliomba.
Ndio maana hawajui wanaloliomba, na tutapiga kwa nini hawajui wanaloliomba. Twende.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitake kichonywea mimi?
Safi. Aha. Nitakachokipa, twende. Twende.
Wakamwambia, twaweza.
Aha. Twaweza, twende.
Akamwambia, hakika mtamnywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume
Aha. Twende. Safi. Lakini kuketi katika mkono wangu wa kulia na mkono wangu wa kushoto sina mamlaka.
na mkono wangu wa kushoto sina
Yesu anasema sina mamlaka, kiama iko na mwenyewe ambaye ni Mungu. Twende.
amri kuwapa, bali
Twende kuwapa. Tulia. Twende,
Tayari na baba yangu.
Tayari na Mungu. Lakini hawa Wakristo wanaomba kupitia jina la Yesu, ndio maana maombi yao hayafiki mbali, yanapiga tu hapa yanarudi. Kwa nini? 4:3, Yakobo 4:3.
Kwa maana hii mwaomba hampati, kwa sababu mwaomba vibaya.
Hawa wanaomba hawapati kitu. Safi. Wanaomba vibaya kupitia Yesu na hali ya kuwa ni wamwombe Mungu direct. Mnaomba piga hiyo haya vizuri. Piga tu Yakobo 4:3 haraka haraka.
Yakobo 4:3, Yakobo 4:3.
Twende.
Kitabu ni cha Yakobo 4:3.
3, twende.
Kwa maana hii mwaomba hampati,
Kwa maana hii Wakristo wanaomba baada wamuombe Mungu wanamuomba Yesu. Kwa maana hiyo mnaomba lakini hampati. Kwa nini?
kwa sababu mwaomba vibaya.
Kwa sababu Wakristo mnaomba vibaya. Jameni, tumuombe Mungu. Ni Yesu mwenyewe naye alikuwa anamuomba Mungu. Kiama kusimama kwake ni Mungu mwenyewe apende. Kwa hivyo nyinyi kuomba kwenu mumuombe Mungu, sio kumuomba Yesu. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante mwalimu.
Naam mwalimu.
Niko na dakika 5, 5:35 Mathayo. Yesu anasema namna gani? Mambo yote yao ni ndio ndio ama sio sio sio.
Sio. Naam.
Sasa swali langu mimi lilikuwa dogo tu. Yesu anasema ya kwamba kama vile alivyopewa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Naam.
Yesu kapewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Swali langu likawa rahisi tu.
Naam.
Yeye ni mtu anao mwili au hana? Angeniambia anao ama hana, ingeeleweka tu kisomi.
Ana. Naam.
Lakini sasa kwa sababu pia kutojibu pia ni jibu, kwa sababu wenye masikio wamesikia na wameelewa. Mwalimu, hebu tuangalie, maana ametembea akisema kwamba Yesu hana mamlaka.
Naam.
28:19 Mathayo.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
nimepewa mamlaka yote
nimepewa mamlaka yote na duniani.
mbinguni na duniani.
Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 3:45 Qur'an.
3:45 Qur'ani.
Ndio.
Yesu amepewa mamlaka, unasema hana mamlaka. 3:45. Yesu wa kwetu mchezee. 3:45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake na kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Ndio. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam au Yesu, mwenye heshima katika dunia na akhera.
mwenye heshima katika dunia na akhera.
Kwa hiyo Yesu kapewa mamlaka katika mbinguni na duniani, katika dunia na akhera. Yesu anayo mamlaka Bwana. Sasa mwalimu, Yesu anasema katika Yohana 14:6 ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Naam, kweli na uzima
Mtu hafiki kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ya mimi.
Hoja yetu ya leo ilikuwa dini ni njia, na njia ili iwe ya haki impeleke mtu wapi? Mbinguni. 46:9 nimalizie.
Inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema Nabii Muhammad amewakana kabisa, anasema yeye si kiroja mpya katika mitume, wala
wala sijui nitakavyofanya mimi
ameweka wazi kabisa Nabii Muhammad hajui atakachofanywa yeye
wala mtakavyofanya nyinyi.
wala mtakavyofanywa nyinyi. Swali mwalimu, yani ikiwa Nabii Muhammad ameweka pepo, kama ni wewe ungelifuata nani?
Naam. Siwezi fuata Muhammad.
Ombi letu na mwito wako kwako jioni ya leo unayenisikiliza ni kwamba Yesu anasema, maana kule Muhammad kasema hajui kile atakachofanywa. Yesu anasema ya kwamba njoni kwangu ni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Muhammad anasema unaenda wapi? 1971 inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Twende mwalimu. Wala ila ni mwenye kuifikia nini?
Hiyo jehanamu kuna moto,
Jehanamu kuna nini? Hatari sana. Lakini Yesu anasema nyumbani mwa babaye mna nini?
kuna makao mengi
Kama sivyo angalituambia, maana ameenda kutuandalia, na akituandalia anakuja ili atuchukue.
kwake.
Mwalimu, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka.
Naam.
Huo ndio mwito wetu katika uwanja huu na katika mada yetu ya siku ya leo. Yesu anasema mimi ndimi njia, Kweli na uzima.
Tuomba kwa jina la Yesu.
Tunatuombe katika jina mwalimu.
Inasema nishafika.
Twende.
Yohana 14:14 inasema salamu ya Abubakar ya mwisho.
Inasema ndio hiyo.
Mkiniomba neno lolote
Mkiniomba neno lolote kwa jina.
kwa jina langu, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Yesu anasema mkiniomba neno lolote kwa
Kwa jina langu hilo nitalifanya.
jina la Yesu, wala si Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu mimi mtatimiziwa.
Na ndio maana tunaomba kwa jina la Yesu Abubakar aone nuru abatizwe.
Amina.
Amen.
Mada yetu ya kesho, mwalimu.
Mada ya kesho ni nani wakutegemewa kati ya Yesu na Muhammad. So kesho tutakuwa hapa kuanzia saa 11 ili tuweze kuendeleza mada hizi, na wale ambao wako tuweze kuwaomba ili tuweze kufika kesho na kumaliza hoja hii. Naomba mwalimu wa upande wa Kristo tafadhali tuweze kumaliza kwa ombi hapo juu.
Asante sana. Basi popote ningeliomba, kwa maana tumeanza kwa pamoja, tuweze kumaliza kwa pamoja tunapoingia katika kipindi cha pili. Mnaona huku mbele kuna bango, kuna mafundisho kabambe yataendelea jioni ya leo. Tunaomba. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tunakushukuru na kulihimidi jina lako jioni ya leo. Asante kwa kuwa umejidhihirisha katika uwanja huu, umemdhihiri mwanao Yesu Kristo kama njia ya ukweli na uzima, umemdhihirisha kama dini ya kweli na uzima, na mtu hafiki kwako isipokuwa kwa njia ambayo ama dini ambayo ni Kristo Yesu. Jioni ya leo wote ambao wameweza kusikiliza sauti hiyo na neno hilo, Bwana ukanene nao ili wakaweze kusalimisha maisha yao kwako Kristo utakaporudi mara ya pili, wote tukaweze kupata kukulaki na kupata huu uzima wa milele. Asante kwa kuwa umesikia na umetenda. Tunapoingia katika kipindi cha pili, jina lako na litukuzwe, kwa maana tumeomba kupitia kwa Yesu Kristo ambaye kwetu ni Bwana na Mwokozi wetu. Sote tuseme amen.